Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi ambazo ni salama kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa kutokuwa na ugonjwa wa polio, nchi wanachama Afrika wamekutana na kuweka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo. Hayo ameyasema leo Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Khamis Hafidhi jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa kimataifa wa kanda za nchi za Afrika na kujadili mikakati ya kutokomeza polio nchi za ukanda wa Afrika, ambapo mkutano huo umeanza leo na utatamatika siku ya Ijumaa.
Kwa Tanzania, ukiangalia kesi ya mwisho ambayo iligundulika ya polio kwa Tanzania ilikuwa 96. Kwa Tanzania mpaka sasa ilipofikia ni kwamba ni nchi isiyokuwa na polio, na tumeona jinsi gani tumeweza kumaintain Tanzania bila polio. Lakini kuna msemo mmoja unasema kwamba Tanzania hakuna polio, lakini baadhi ya nchi za jirani bado zina threat ya polio. Kwa maana hiyo, ili Tanzania iwe free from polio siku zote, lazima na majirani zetu wawe free from polio, hasa ukizingatia maradhi haya ni maradhi ya kuambukiza. Sasa Tanzania tunashukuru kwamba tulipotoka na tulipo, kwamba Tanzania sasa ni nchi ambayo imetokomeza polio kabisa. Lazima wazireview kuangalia jinsi gani tumefika pazuri, sasa tusije tena tukaingia katika polio. Kwa hiyo hii review itakwenda kucement kwamba sasa hizi nchi zote sita ambazo tunafanya mkutano leo hapa, ambazo zimeitwa, jinsi gani za kuhakikisha kwamba inakwenda kuprevent, inakwenda kulinda kabisa kabisa polio isirejee, kama alivyosema katika statement yangu ya mwisho kwamba polio anywhere is polio everywhere. Yani kama kutakuwa kuna polio kokote kule duniani, basi na Tanzania itakuwa ina tatizo la threat ya polio kwa wananchi pamoja zote hizi sita. Sasa zinakwenda kutizama jinsi gani nchi zote sita hizi sasa zitakuwa ni free from polio, haipo kabisa. Sasa lazima tu review mara kwa mara kuhakikisha kwamba tulipotoka tuna tulipo tuna.
Naye mkurugenzi msaidizi wa idara ya kinga Wizara ya Afya Vida Makundia amesema bado Tanzania haijawa na mgonjwa, hivyo anaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha kwamba hakuna mgonjwa wa polio.
Mkutano huu tunakutana kwa ajili ya kuangalia mikakati tuliyoweka kwa pamoja. Tanzania sisi hatujawa na mgonjwa, lakini tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba hatuna mgonjwa, na hata kama akiwepo mgonjwa anagundulika mapema sana kabla hajaambukiza mwingine. Kwa hiyo katika ufuatiliaji huo tunafanya mambo mbalimbali. Kwanza tunafuatilia watoto wote chini ya miaka 15 ambao wakionekana ameanza kupooza kwa hali yoyote ile inayofanana fanana na kupooza, anachukuliwa sampuli na zinaenda kupimwa ili kuangalia kama kuna dalili zozote za ugonjwa wa polio. Pia tunafanya ufuatiliaji pia katika mazingira, kama tunapofahamu kwamba polio huwa inaambukizwa kwa njia ya kinyesi. Kwa hiyo tunachukua pia sampuli katika mazingira ili kuangalia kama pengine mazingira yamechafuliwa na vimelea vya polio viweze kubainika mapema. Na pia kitu kingine tunachokifanya, tunaangalia katika mipaka yetu. Kama ambavyo tunaambia kwamba dunia haiwezi kuwa free, yani hata sisi hatuwezi kusema kwamba tuko salama kwa sababu wengine bado wana polio nchi nyingine, baadhi ya nchi nyingine duniani, na wengine ni jirani zetu wanakuwa wana polio.
Kwa upande wao, Dr. Jamal Ahmed, mratibu wa kutokomeza ugonjwa wa polio kanda ya Afrika na mwenyekiti wa kutokomeza ugonjwa wa polio ukanda wa Afrika Mashariki Lake Laws, wamesema.
Tanzania iko kwa hatari sana, kwa sababu kuna polio katika nchi jirani zote. Kuna polio Kenya, kuna polio Uganda leo saizi, kuna polio DRC, kuna polio Mozambiki. Tanzania yenyewe tumeshaona polio kwa Mwanza na nafikiri kuna polio kule karibu na DRC na Zambia pia. So Tanzania iko kwa hatari. Watoto wetu hapa wa Tanzania kutoka Zanzibar mpaka Kigoma, kila pale tuko kwa hatari. So kazi yetu saa hizi ni kueleza hiyo hatari yetu ambayo tuko kwa kanda upande huu wa Afrika Mashariki, na tujaribu juu chini tuungane pamoja kama nchi jirani na tuendeleze our efforts to end polio together pamoja. Tumefahamu? So Tanzania pekee haiwezi maliza polio. Kenya pekee ama DRC pekee haiwezi maliza polio, kwa sababu watu wote wanasafiri, kuna uhusiano wa kifamilia, uhusiano ya kibiashara, kila kitu tuko nayo hapa. So watoto wetu, kazi yetu sasa ni kujaribu kumaliza hiyo polio mpaka December 2025. Na our response efforts saa hizi tutaendeleza jointly together na nchi jirani. ARCC is an independent body that is supposed to assess, independent body inatakana iangalie mambo yako namna gani katika bara la Afrika, na kazi yao ni kuangalia saa hizi mambo yako namna gani katika Tanzania, Kenya, Ethiopia, South Sudan, Uganda na hapa nchi Tanzania.
Polio eradication in the region has really come a long way, and the African Regional Certification Commission was working alongside countries with the National Certification Committees, National Task Force Committee, National Polio Expert Committee, which are found in each country. And with all these committees in countries and the ARCC, we work together with each of the countries, each of the 47 countries in the region. And finally, we had the region declared as indigenous wild poliovirus free in August, on the 25th of August in 2020. So that's something we celebrated, we're still celebrating. But as we were celebrating, we also had an importation from Pakistan